FAHYMA ameshushuliwa vibaya na mashabiki. Hii ni baada ya kudai kwamba yeye na RAYVANY hawajawahi kuachana. Yaani toka ambapo walikutana miaka hiyo ya nyuma, wataenda pamoja mpaka pale ambapo kifo kitakuja kuwatenganisha. Lakini sijui kwamba kuna mwanamke kaingilia kati au kuna mwanaume kaingilia kati, haijawahi kutokea na wala haitokuja kutokea. Sasa watu wakawa wanajiuliza kwamba huyu FAHYMA anaota au ni kuamua tu kumkera Paula ili aonekane kwamba anatafuta chokochoko, kwa sababu tunafahamu kwamba mwaka 2021 aliachwa na RAYVANY akaenda kudate na Paula. Mbona leo anakuja kusema kwamba hatujawahi kuachana? Kwa hiyo vile ambavyo RAYVANY alikuwa akimdhalilisha, akimposti Paula hadharani, akimkana yeye, alikuwa anajisikiaje kama anadai kwamba hawajawahi kuachana? Na baadhi ya watu wakamwambia kwamba yani kwa huyu mwanaume uliye naye, hebu utembea mate chini, ukae kimya tu, ushukuru kwa sasa hivi mkate upo kwako. Siku ukiondoka basi pia useme alhamdulillahi. Haya mambo ya kwanza, oh, hatujawahi kuachana, mwanaume wangu peke yangu, my life, sijui your life. Your life anakudhalilisha kwenda kudate na mwanamke mwingine, hajaona thamani yako ya wewe kuwa umemzalia mtoto, leo unakuja unaanza kujitapa. Kwa baadhi ya watu wakaanza kumshushua, wenye kumtukana, wenye kucomment kwa kumkumbusha tu yaliyotokea huko nyuma, lakini akanadai kwamba hawajawahi kuachana. Kupitia Instagram page yake aliposti video ambayo walikuwa na RAYVANY wakibebika, unaelewa eh? Akaandika kwamba mimi na huyu kaka my life tupogo toka 2015 hadi sasa 2023. Mungu naomba tuwe hivi hadi kifo kitutenganishe. Majaribu yanakuja na kupita. Nitakupenda milele na kupenda kinoma noma. Akaa ameandika vile kwamba majaribu yanakuja na kupita. Watu wakasema uishie tu hapo kwenye majaribu yanakuja na kupita, kwa sababu ni mtihani tu ulipaswa upitie ili uweze kuwa bora zaidi katika mahusiano yako. Lakini kitendo cha wewe kuanza kujigamba mpo pamoja sijui toka 2000 na ngapi hamjawahi kuachana, watu ndo hawajakifurahia. Katika comment kuna huyu mmoja ambaye alikwenda kucomment kwa kumwambia kwamba maelezo hayajitoshelezi, sema ilipofika 2021 nilipokonywa na Paula basi tungekuelewa, kwamba maelezo uliyoandika hayajajitosheleza. Tuweke wazi kwamba ilipofika 2021 Paula alikupokonya, hapo tungekuelewa. Kuna huyu mmoja alikwenda kucomment akamwambia kwamba ukoo umekuchagua, hauna mpinzani, mashangazi wote wanamtaka Mama J. Mashangazi wote wa ukoo wa RAYVANY wanamtaka Mama J. Kwa hiyo ukoo umemchagua. Akacheka kweli kweli kwa kufurahi. Kuna mwingine alikwenda kucomment akasema kwamba na hamjawahi kuachana. FAHYMA akasema hatujawahi kuachana kabisa, yani haijawahi kutokea. Kuna huyu mwingine alikwenda kucomment kwa kumwambia kwamba unahesabu hata miaka ulioachwa, mbona hatukuelewi? Kuna mwingine alicomment akasema kwamba toka 2015 na hajakuoa mpaka leo. Aka kama vile anahoji. Alipata reply nyingi sana, watu wakaenda pale kuambia kwani ndoa ni majaliwa sijui nini vitu kama hivyo, lakini anamaanisha kwamba kama ni mtu mwenye nia miaka 8 sasa, kama angekuwa ni wa kukuoa angekuwa amesha kuoa. Kama ameamua kupotezea basi acha kujigamba kiasi hicho. Kwa hiyo hichi alichokiandika FAHYMA na namna ambavyo mashabiki wamemshushua, ni upi mtazamo wako? Acha komenti yako sehemu ya comment.